Sasa tunaingia kwenye moja ya chapter zilizobadilisha kabisa career mindset ndani ya Rich Dad Poor Dad. Sehemu ya sita anasema work to earn, don't work for money. Na hapa Robert Kiyosaki anavunja wazo ambalo watu wengi wanalichukulia kama ukweli usiobadilika kwamba kazi ni kwa ajili ya mshahara. Lakini Rich Dad anasema kitu tofauti kabisa. Kazi ya mwanzo maishani haipaswi kuwa ya kutafuta pesa, bali ya kujifunza ujuzi. Hii ni mindset ambayo watu wengi huishia kuikosa kabisa, sababu dunia imetufundisha chagua kazi inayolipa vizuri, tafuta mshahara mkubwa, kaa sehemu salama. Ni Rich Dad alikuwa anauliza swali tofauti. Je, kazi ni ya kufundisha nini? Na hapa ndio concept ya work to learn inaanza. Kiyosaki anaeleza kwamba watu wengi wanajichagua kazi ya sababu ya pesa, lakini wanapoteza nafasi ya kujifunza skills muhimu za maisha. Lakini matajiri wanaangalia kazi kama shule ya vitendo. Wanajiuliza, nitajifunza kuuza, nitajifunza kuongoza watu, nitajifunza kutatua matatizo, nitajifunza kuwasiliana, kwa sababu ujuzi huu baadaye unakuwa thamani kubwa kuliko mshahara. Rich Dad alimfundisha Kiyosaki kwamba kuna core skills ambazo kila mtu anahitaji uhuru wa kifedha anapaswa kuzijenga, ambazo ni kuuza, marketing, communication, management na financial intelligence. Na hizi skills haziwezi kujifunza vizuri kwa theory pekee, zinahitaji experience ya moja kwa moja. Ndio maana anasema kazi yako ya kwanza sio chanzo cha utajiri, ni darasa la maisha. Na hapa ndipo watu wengi hukosea. Watu huingia kazini na mindset ya nalipwa kiasi gani badala anajifunza nini. Na tofauti hii ndogo inayobadilisha trajectory ya maisha, sababu mtu anaweza kuwa kazini ile ile kwa miaka 10 lakini hana growth yoyote ya skills, au mtu mwingine akaingia kazini kwa miaka 2 lakini akajifunza ujuzi unaoweza kumfanya awe financially independent maisha yake yote. Na Kiyosaki anaonyesha kitu kingine muhimu sana. Pesa inafuatana na value, na value inatokana na skills. Kwa hiyo ukijifunza skills sahihi, pesa inakuja kama matokeo, si kama lengo pekee. Lakini ukilenga pesa pekee bila kujenga skills, utabaki trapped kwenye rat race. Na hapo ndipo psychological message ya chapter hii ipo. Watu wengi wanaogopa kupoteza muda kwenye kazi ambazo hazilipi sana mwanzo, lakini hizo kazi ndizo zinazoweza kuwajenga kwa watu wanaolipwa sana baadaye, kwa sababu maisha ya kifedha ni gemu ya muda mrefu. Na Rich Dad alimwonyesha Kiyosaki kwamba watu wanaofanikiwa sana si wale waliolenga mshahara wa haraka, bali wale waliolenga kujenga uwezo wa kudumu. Na mwisho wa chapter hii kuna ujumbe mkubwa: usiingie kazini kama mteja wa mshahara, ingia kama mwanafunzi wa ujuzi, sababu mshahara utakumaliza leo, ujuzi utakufungua maisha yako yote.